Hapana bwana, tunaweza kutoka wenyewe. Njia fupi tu hii tunaweza kufika hapo. Usijali kabisa.
Karibuni sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Ai.
Okay. Ah. Yaani kichwa cha Dennis ni kama debe. Kama debe kabisa, maskini ya Mungu. Nywele hana na akili hana. Stupid. Yaani unawatuma washenzi kama hawaja nitapeli mimi. Mtu hata asilimia hajui. Kweli mjinga, rafiki yake mjinga.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh Baba, mulika.
Leo uingie.
Naingia, naingia.
Uingie. Tena ukikupanda watu kichwani, uingie huko ndani.
Nakwambia nipishe, nipishe. Na sitakuumiza.
Wewe unaona watu wako kimya kila siku wanakuchekea, unaona kama umetoka.
Nini? Kwani kichumba chako? Nipishe nitakuumiza.
Nyie!
Ndani ndani.
Nipishe.
Kuna nini huko?
Kevi, naomba uongee na malaya yako. Anipishe niingie ndani kwangu.
Ndani kwako wapi?
Upajui, si ndio? Chumba ambacho nalala wewe ndio chumba ambacho napaswa mimi pia kulala.
Tina, hebu nitolee makelele yako. Hujui leo nimekuja na mudi gani hapa? Hizo drama zako usiniletee kabisa.
Kevi, haya sio makelele, sawa?
Wewe
Mimi sio mtoto mdogo. Naomba umwambie mwanamke wako, naomba umwambie malaya yako anipishe, nitamharibu sura.
Kevin, unajua Mungu ukimchekea sana atakufuata mpaka msikitini. Leo nitambabua mimi huyu mwanamke wako nipate kesi.
Wewe koma, mbabue nani wewe?
mnyamaza.
Naomba katoe vinguo vyako ndani. Eti anakuja chumbani bila aibu anaweka vinguo vyake. Mara ya kwanza nilimchekea, akaniona mpumbavu. Sasa hivi naona anataka kunipanda kichwani. Leo siwezi kukubali.
Hivyo kwa nini unataka kututawala lakini? Yaani unajikuta nani kwenye hii nyumba?
Mke wako Kevi.
Mke wangu kwa ndoa ipi?
Ndio ipi? Hiyo hiyo ya makaratasi. Wewe mwenyewe na ndoa gani? Eh? Bora mimi ya makaratasi kuliko ya kwake.
Wewe usijilinganishe mimi na wewe.
Sikiliza. Sikilizeni. Leo siko vizuri kabisa. Tina, ndoa yenye haki ni ndoa iliyopo moyoni mwa mtu. Sio inazungumzia wewe. Mimi na wewe hatuna ndoa yoyote. Alafu usijitawale kwenye hii nyumba. Unakaa hapa kwa hisani yangu tu.
Hisani? Unaongea nini kuhusu hisani wewe? Kevi, mimi ni mke wako tena halali wa ndoa. Kumbuka hilo. Suri ni wewe mwenyewe. Suri ni wewe mwenyewe.
Unajua wewe unataka kunilazimisha nifanye vitu ambavyo sikuwahi kutarajia kwenye maisha yangu kama nitakuja kuvifanya. Tafadhali Tina, nakuomba niepushie hili balaa la kunipeleka jela. Ameacha vitu gani huko?
Kaja na vinguo vyake vya kulalia na vitupa kitandani, yani kama kwa baba yake hapa.
Aya, nenda kachukua nguo zako utoke.
Nguo gani?
Kachukua nguo zako utoke chumbani kwangu.
Siwezi kwenda kutoa nguo zangu. Nitoe nguo zangu? Yaani kwa kitu gani, kwa lipi? Pale nguo zangu ndo zimefika. Haziendi popote Kevi. Labda huyo ndo aenda akatoe matambala yake, lakini sio mimi. Wewe house girl.
Oye, nishakukataza. Nishakukataza usimuite hivyo mwanamke wangu.
Nishamuita.
Wewe. Unataka kunizoea vibaya eti eh? Unataka kunizoea vibaya? Ah, kweli huyu mbwa anatufuata mpaka wewe. Kuonyesha kama mimi ndo mwanaume wa hii nyumba.
Kevin basi. Basi Kevin kashakoma mwache. Kevin mwache. Kevin. Kevin.
Mtoto wa watu Kevi.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Ah, tajiri. Hebu niambie. Una kiwanja kingine unataka kuuza au nyumba kabisa?
Hapana, nahitaji unitafutie nyumba ya kupanga yenye gharama nafuu.
Kwa hiyo unataka kuniambia bosi wangu unataka kununua au?
Nahitaji kuhama pale ninapokaa.
Ah, sasa hapo nimekupata. Unamaanisha unataka nyumba ya kupanga.
Ndiyo,
Ah, basi hapo haina shida. Ehe, unatoa ofa gani bosi wangu?
ofa yangu ni 200,000 kwa mwezi, ikizidi sana 300,000.
300,000? Du, Dennis, au unaanza kufilisika nini mzee?
Kwa nini unafikiria hivyo?
Ah, nashangaa tajiri yangu kutoka kwenye nyumba 1,500,000 mpaka kwenye nyumba 300,000. Huko sasa sio kushuka bali yani unaporomoka kabisa.
Hapana, unajua pale ofisini kwetu kuna msako mkali. Kuna dogo mmoja anaitwa Kelvin, aliiba pesa za kampuni. Sasa umeanza msako mkali, nahofia wasije wakanikagua na mimi wakanihisi nashiriki katika uibaji wa hizo pesa.
Kumbe na nyinyi mabosi waga mna nani mnakaguliwa? Nilikuwaga sijui, lakini kama kumbukumbu zangu haziko sawa, ulishaniambia kuwa wewe ndo mmiliki, ndo bosi wa ile kampuni. Sasa inakuwaje tena bosi unaanza nawe kukaguliwa?
Hebu acha kunipekua pekua, nimeshakwambia nitafutie nyumba basi.
Sasa mimi kosa langu nini hapa jamani? Kosa langu nini mimi hapa? Eh? I say, jamaa kawa mkali hivi. Kwa matajiri wakifilisikaga inauma wanakuwa wakorofi hivi. Huyu asije akaniambia niuze na familia yake. Asije akanisikia.
Tina, haya mambo yanaweza tu kuongeleka kifamilia, haina haja ya kufikishana mbali, eh?
Ni kweli. Umeona Tina, mwanangu, sisi wote ni familia moja. Hatua unayochukua hiyo mwanangu sio nzuri. Eh?
Afu isitoshe unajua kabisa Kevi sasa hivi ana matatizo kazini, huko nyumbani yenyewe hali ngumu, tena unataka kumletea matatizo mengine.
Tina, Tina, lengo lako mwanangu nataka na mimi pia mamako nife na pressure. Hebu nisikilize mwanangu. Huna sababu ya wewe kukimbilia huko polisi. Hakuna sababu yoyote Tina. Tena tukaongea hapa mwanangu yakaisha. Na mwenzio akaja akakuomba msamaha. Eh, mwanangu.
Au tumuite aje kuomba msamaha?
Mama, nakuheshimu. Nakuheshimu sana mama yangu. Kwa aliyonifanyia Kevin. Siwezi kuvumilia mama, nimechoka.
Yeye ni binadamu tu na binadamu yote mwanangu huwa anakosea. Eh?
Ndiyo.
Yeye kakosea lakini naamini akija hapa mwanangu akikuomba msamaha.
Mama, kila siku kukosea yeye tu. Mwaka huu lazima anyie debe. Itaenda kujulikana huko huko polisi. Lazima ataniheshimu.
Tina kweli, Tina unaamua kufanya hivyo Tina kweli?
Tena.
Hivi kwa nini mwanangu unakuwa mtu na roho ngumu hivyo? Loveness, tunafanyaje sasa mwanangu?
Mimi sielewi mamangu, Kevi wangu mpeleke polisi tena.
Yaani huyu mtoto yani kaja kabisa katibua hali ya hewa humu ndani. Kalianzisha balaa lingine jipya. Hebu twende huko huko mwanangu, tujue kivi tutazungumza naye vipi? Eh?
Wewe unadhani wewe anaambilika hapo?
Sasa tutakaa hapa mwanangu bila kufanya kitu. Eh?
Twende.
Sasa kwa nini unataka kwenda kuwasumbua polisi? Mimi sioni sababu yoyote ya kwenda kuwasumbua polisi. Kuanza masuala ya upelelezi, sijui kukupeleka hospitali kufanyiwa vipimo. Eh? Polisi wana majukumu mengi sana, tena majukumu muhimu. Sio upuzi wako unataka kuupeleka huko. Nimekaa, nimefikiria kwa muda, Nimeona ni vyema nikusaidie ili utakapofika polisi usiwe na maelezo mengi ya kujieleza, kusiwe na mizunguko mingi. Sawa? Nataka nitumie kisu hiki. Nikukate au masikio yako ili utakapofika polisi iwe ni moja kwa moja unafungua kesi na kuja kunikamata na kunipeleka jela kama unavyotaka. Sawa? Kwa hiyo vipi? Wewe unaona hichi kinatosha au nitafute kikubwa zaidi?
Mimi nilikuwa siendi huko polisi, nilikuwa tu naenda dukani,
Dukani eh? Unaenda kufanya nini dukani?
naenda kununua mkate na juisi.
Sasa unaonaje kama tukienda wote huko dukani?
Nitaenda tu mwenyewe.
Aya, rudi ndani ukalale. Rudi ndani kalale.
Huko.
Wewe pumbavu wewe. Umelijika. Pumbavu. Tukunichezea mimi wewe. Mimi mwenyewe nayajua mapicha.
Ya Mungu.
Jamani.
We Loveness, usicheke mwanangu. Hivi imekuwaje?
Mimi hata sielewi mamangu. Sijui Kevi kamfanya kitu gani huko. Maana kapoa kama sisimizi mdogo.
Yaani hata sitaki kuamini. Zile haraka zote zile, mbio zote zile za sakafuni zimekuja kuishia ukingoni.
Yaani mama wewe hujui tu, mimi nilikuwa na pressure jamani. Matatizo tulionayo, tena tuletewe mzigo mwingine.
Kabisa mwanangu alikuwa anaogopa, lakini hatimaye sijui kaenda kumtishia vitu gani, karudi kapoa.
Ila mama, unajua Kevi amebadilika sana sasa hivi.
Sasa huyu Kevi huyu aliyebadilika ndo Kevi alikuwa anamhitaji. Huyu sasa ndo kidume changu mimi. Alikuwa anamlealea sana, alikuwa anamdekeza, lakini kwa mtiti huu huyu anatoka.
Tunamhesabia siku. Kwa staili aliyokuja nayo Kevi sasa hivi.
Na mbona chwa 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 ndani.
Hapo kama namuona, anabetua midomo tu huko ndani.
Atajijua mwenyewe, tulimuita. Si alikuja mwenyewe na shida zake. Natamani hata sasa hivi amwambie haya, funga virago ondoka. Jinsi ilivyomchoka huyu binti.
Anaondoka huyu mama, wewe subiri, achukui muda. Lakini mama, tusifurahi sana tukajimaliza. Karudi ndani kimya kimya, hatujui anapanga kitu gani. Tunatakiwa tuwe makini.
Wapi? Atatuweza wapi? Yeye ni kijeshi cha mtu mmoja. Sisi hapa ni majeshi ya watu hawa watatu. Hivi hawezi kutupa headache huyu. Mpumbavu mmoja huyu.
Kweli mamangu, lakini wasiwasi ni akili.
Loveness mwanangu, mbinu zake zimeshamuishia. Hapo alipo ni kama debe tupu linapiga kelele.
Sisi tukae mkao wa kula tu, maana yajayo yanafurahisha. Acha tuone. Ana usemi.
Atasema nini?
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua.
Mambo vipi bwana?
Safi tu.
Naona kazi zinasonga kama kawaida licha ya kuwa bosi hayupo ofisini.
Ndiyo, ukiwa na watu sahihi hakuna kinachoharibika.
Kabisa kaka. Hata mimi pia naliona hilo. Vipi swala la mwekezaji limefikia wapi?
Bado Nafikiri ikiwa tayari mtapata taarifa tu.
Boni, unajua mimi na wewe wote hapa ni waajiriwa tu, hivyo hakuna haja ya kutengana tengana. Inabidi tushikamane na kushirikiana, hasa mmoja anapopata matatizo.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini Oti?
Hakuna ninachokimaanisha zaidi ya upendo tu kaka.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini siku mbili hizi sijamuona Kevin kuja kazini. Vipi, amepata matatizo?
Oti, nafikiri mambo mengine hayakuhusu. Hebu fanya kazi. Achana na udaku, hautakusaidia chochote kile.
Boni, sasa udaku uko wapi hapo? Yaani mimi kuna ubaya gani kuulizia bosi uko wapi? Au kuna ubaya kujua mkurugenzi uko wapi?
Hakuna ubaya ya wewe kuniuliza mkurugenzi alipo, ila kuna ubaya ya wewe kuniuliza mimi mkurugenzi yuko wapi, wakati namba yake ya simu unayo. Si ungempigia mwenyewe simu ili ujue yuko wapi?
Sawa, nikutakia wakati mwema kaka.
Nawe pia. Kijinga. Mkurugenzi, mkurugenzi unamweka ndani hapo.
Tina, inaonekana una majanga, maana kwa ujio huu umekuja mbio mbio. Vipi, wamekutimua nini?
Kevin anahitaji kuniua.
Anawezaje kufanya hivyo?
Dennis, Kevin amebadilika sana.
Amekutamkia hayo maneno yeye mwenyewe?
Sio maneno tu. Amenikaba mpaka nikapoteza fahamu. Hivi ninavyoongea na wewe, ningekuwa naambiwa nyimbo za mapambio.
Du, kweli amebadilika. Sasa kwa nini usimpeleke polisi?
Nilitaka kufanya hivyo, lakini akanikataza. Akaniambia kama nikihitaji kwenda polisi atanikata masikio yangu. Niliogopa sana.
Yaani mtu anakutisha kidogo tu. Sio hivyo, ni vitisho vya kitoto kabisa, afu na wewe umeogopa kweli.
Dennis, Kevin unamjua wewe sio kabisa. Wa sasa hivi ni mpya. Yaani hivi ninavyoongea na wewe Dennis, naogopa kabisa kukaa katika ile nyumba.
Pole sana Tina. Lakini Kelvin ni mtoto mdogo sana. Siku si nyingi tutaenda kumwangusha. Unachopaswa wewe kufanya ni kunisikiliza mimi tu.
Dennis, nataka nikuulize swali.
Kuwa huru.
Hivi ulivyoongea na babangu uliongea naye nini kuhusu mimi?
Baba yako alinilalamikia sana. Alilalama sana kuwa umemtelekeza. Lakini mimi nikajaribu kumwambia kuwa hujamtupa, maana hujui alipo.
Unachosema ni kweli?
Kwa hiyo niamini?
Mbona nilivyofika alinifukuza kama mbwa?
Mimi sijui kwa kweli. Hayo ni mambo ya kifamilia, siwezi kuingilia kwa chochote kile.
Umekuwa kikwazo kwenye maisha yangu Tina. Sasa leo nakumaliza. Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.